Kaka, ukuona wanawake wote katika kijiji hichi ukaamua kwenda kutembea na Habiba, yaani mtoto wa mzee Kalenzi. Unamjua fika yule mzee alivyokuwa mtata, anamsomesha mtoto wake kwa gharama ili aje kumkomboa katika maisha yake. Wewe umeamua kwenda kuharibu. Afu unajua fika kama Habiba ni mwanafunzi. Kakaangu umeniumbua. Umeniumbua. Unajua mimi kabisa katika hichi kijiji tegemezi langu ni wewe, sina msaada mwingine wowote. Taiweka wapi mimi sura yangu? Nitajivunia vipi kakaangu kama zamani?
Lakini bado na nafasi kaka. Kwa nini usitumie njia mbadala ya kumshawishi yule mtoto atoe ujauzito? Nafasi bado unayo kaka. Mshawishi atoe ujauzito.
Dada, rafiki yangu,
Eh.
nitafuata kama ushauri wenu mlivyoniambia ili na mimi niishi vizuri hapa kijijini. Namjua mzee Kalenzi ni mtu mbadi, afai.
Eh.
Kijijini hapa kote wanamfahamu. Nisipofanya hivyo akija kustukia, mimi nadhani kanyampasila kweli itanihusu.
Eh.
Maisha mabovu mimi yatanihusu.